Watu wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisha katika fundisho la siku ya leo, tukielewa ya kwamba Sabato iliyopita tuliweza kujifundisha na tukaweza kuangalia kile kitabu cha Yona na tukaangalia vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kumtuma Yona na akamtuma katika ule mji wa Ninawi. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tuweze kuendelea kuangalia hicho hicho kitabu. Maana siku ile tulimuona Mwenyezi Mungu akishughulikia, akionyesha neema kwa watu wa Ninawi. Na sasa hivi tungependa tuweze kuiangalia neema hiyo ikiwa extended kwa mhubiri mwenyewe ambaye ni Yona. Mwenyezi Mungu akizungumza na Yona mwenyewe. Mwenyezi Mungu akimtuma Yona mwenyewe. Mwenyezi Mungu akionyesha neema kwa mhubiri wake. Na hivyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuangalia neno hili, tuone vile ambavyo liko na application katika maisha yetu. Maana wakati mwingine tunaweza tukafikiria injili hii ya Yesu Kristo ni kwa sababu ya watu ambao ni wa mataifa, ni kwa sababu ya watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, lakini tunajisahau sisi wenyewe ya kwamba Mwenyezi Mungu pia anatuhitaji. Na kuna ile nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amepeana katika maisha yetu. Neema ya Mwenyezi Mungu bado imebaki katika yale maisha ambayo ni yetu. Na kwa hivyo kabla hatujaweza kuingia katika sehemu ya pili ya kile kitabu cha Yona, ningependa tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, twalitukuza jina lako kwa pamoja nasi. Umetuweka hai mpaka Sabato ya leo, jina lako litukuzwe. Tunapotafakari maneno yako katika kitabu hiki cha Yona, hebu Mwokozi tuweze kujiona pale ndani, na yale ambayo ungependa yatufikie yaweze kutufikia katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Nafasi hii tunaangalia kitabu cha Yona sehemu ya pili, na tungependa kuweza kumuangalia Yona mwenyewe. We will talk about a preacher God wants to save. Na hivyo hivyo sisi Mwenyezi Mungu ametuita sisi ni mawakili, sisi ni wahubiri. Na kwa sababu ya hiyo Mwenyezi Mungu anahitaji kuweza kutuokoa. Tusije tukaangalia tu wale watu ambao wako kule nje, tuweze kuangalia ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na neno katika maisha yetu. Na hivyo basi tunaiona ile hali ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuonyesha watu wa Ninawi. Akaweza kuonyesha hali ya upendo, akaweza kuonyesha hali ya huruma, akaweza kuonyesha hali ya kugairi mawazo yake wakati ambapo watu wa Ninawi wametubu dhambi zao. Watu wa Nineve wamejikusanya, wakakusanya watoto, watu wazima, wafalme, viongozi wa aina zote, wanyama wote, wakafunga kula, wakanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, wakamulilia Mwenyezi Mungu ya kwamba aweze kuwasamehe dhambi zao. Na Mwenyezi Mungu akasikia maombi hayo, akawasamehe. In fact, tungetarajia kwamba Yona angefurahia jambo hili. Tungetarajia kwamba kila mtu angefurahia. Lakini ajabu ni kwamba Yona hakufurahia. Uovu mwingi, shetani mwovu akaweza kumjaa na akawa na ile hasira ambayo ilikuwa mbaya, hasira ambayo ilisababisha Yona aseme kwamba ni afadhali angeweza kufa. Yaani kuliko kuona watu wakiokolewa, ni afadhali Yona aweze kufa, asione watu wakiokolewa. Na unajua jambo hili linaweza lika-apply katika maisha yetu. Wakati ambapo hatuna uhusiano mzuri na majirani zetu, wakati ambapo hatuna uhusiano mzuri na watu wa familia, wakati ambapo hatuna uhusiano mzuri na watu ambao tunafanya kazi pamoja nao, inakuwa ngumu sana wakati huo kuweza kuwakubali katika kile kikundi chetu, maybe cha kanisa, kuweza kuwa katika ushirika mmoja. Wakati ambapo tunawaona watu wakipeana maisha yao kwa Yesu, maybe kwa mfano, hatuelewani na jirani yangu, ni adui yangu, na siku moja nimuone huyo jirani amekuja kanisani. Kule nyumbani hatusalimiani, lakini nimuone ameingia kanisani, wale madikon na deaconesses wamemkaribisha vizuri, ameingia amekaa chini. Kuna uwezekano mkubwa wa huyu mshiriki ambaye hawaelewani na huyu jirani, na yeye achukue miguu yake polepole aondoke, simply because jirani yake amepeana maisha yake kwa Yesu Kristo. Lakini haistahili kuwa vile. Inastahili ya kwamba mmoja akipeana maisha yake kwa Yesu tuweze kuwa na furaha.
Hebu angalia vile ambavyo Yona anavyozungumza katika kile kitabu cha Yona 4 mstari wa 2 na mstari wa 3. Yona 4 mstari wa 2 na ule mstari wa 3 inasema kwamba, mstari wa 2 inasema, akaomba Bwana akasema, na kuomba ewe Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nilifanya haraka kukimbilia Tarsisi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe umungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, wewe wagairi mabaya. Basi sasa, ewe Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife kuliko kuishi. Unaona vile ambavyo Yona anavyoomba, ni afadhali aweze kufa kuliko kuishi, maana watu wa Ninawi wamekwisha kuokoka, wamekwisha kupeana maisha yao kwa Yesu. Jambo hii, uovu huu uliokuwa ndani ya Yona, ndiyo Mungu alitaka kuweza kuuondoa. Na uovu huo, hasira hiyo, uchungu huo, chuki hiyo na wenye dhambi, ndiyo Mwenyezi Mungu angependa kuweza kuiondoa siku ya leo. Angependa tuweze kuwa na ile hali ya kuweza kufurahi na kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu wakati watu wamepeana maisha yao kwa Yesu. Kitabu cha Yona 2. Hapo sasa utashangaa, maana utampata yule Yona akiomba Mwenyezi Mungu alipokuwa ameingizwa katika ile miamba, ile milima chini kabisa, chini ya bahari. Alipokuwa ameingizwa namna hiyo, tunamuona akimlilia Mwenyezi Mungu, akiomba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe, akiomba Mwenyezi Mungu aweze kumuokoa. Lakini katika kipindi hiki tunamuona Yona huyo huyo akiomba Mungu afadhali aweze kufa, maana watu wamepeana maisha yao kwa Mwenyezi Mungu. Unaona contrast ya hali ya juu? Lakini hili linanifundisha ya kwamba ni ule ubinafsi uliokuwa ndani ya Yona. Ikiwa mambo hayazungumzi, ikiwa mambo hayako upande wake, if things are not on his side, hawezi kuyaunga mkono. Kwa hivyo anafurahia wakati ambapo mambo yote yanaenda sawasawa kulingana na mawazo yake. Mahali ambapo ana benefit, hapo ndipo anafurahia. Na hivyo ndivyo ilivyo sisi. Wakati mwingine unaweza ukakuta baadhi ya washiriki ako kanisani kwa sababu kuna mambo ambayo ana benefit pengine kwa njia moja au nyingine na kanisa, na hizo benefits zitakapokosekana, unakuta yule mtu ni hafifu, hana nguvu, haweki bidii katika mambo ya ibada, haweki bidii katika mambo ya ule ushirika. Lakini sivyo Mungu anavyotaka. Anataka tuweze kuwajali wengine, anataka tuweze kuwapenda wengine, na hiyo ndiyo furaha ya Mwenyezi Mungu. Zaidi, Mwenyezi Mungu akaendelea kuendeshana na Yona vile ambavyo alifikiria itakuwa vyema kuweza kumfundisha lesson ya ajabu. Na ndiyo sababu katika mstari wa 5 Biblia inasema, ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini ya uvuli hata aone mji ule utakuwaje. Unaona, Yona amemaliza kuhubiri na sasa amejiweka mahali, akatengeneza kinyumba. Na hiki kinyumba ambacho alikwisha kutengeneza ni kinyumba ambacho atakaa pale ndani ajiangalilie vile mji utakavyokuwa, vile Mwenyezi Mungu ataangamiza ule mji. You see, sometimes tunajaribu kuweka mawazo yetu katika mawazo ya Mwenyezi Mungu. Tunajaribu kumwekea mawazo yetu afanye hivyo, lakini Mungu hayuko namna hiyo. Mawazo yetu na ya Mwenyezi Mungu ni vitu mbili tofauti. Vile ambavyo anamuwazia mwenye dhambi sivyo tunavyomuwazia. Ule upendo tunaoonyesha mwanadamu sivyo Mwenyezi Mungu anavyomuonyesha mwanadamu huyo mwenye dhambi. Na hivyo basi Mwenyezi Mungu alipoona ya kwamba Yona ameunda kale kanyumba, Biblia inasema ya kwamba akafanya utango uweze kumea, kamumea kazuri, kakamea vizuri, kakapanda within no time, kakaweza kufunikia ile nyumba ya Yona vizuri. Hebu sikia mstari wa 6 vile ambavyo Biblia inasema, na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali ya mabaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule utango. Unaona? Yona anafurahi sana, utango umewekwa. Kwa sasa jua halimufikii, ile joto haimfikii. Kwa hivyo sasa kuko na kivuli kizuri, kiupepo kizuri, kibaridi kizuri, mambo yametulia. Nilikuwa nimesema hapo awali kwamba Yona alikuwa anafurahia wakati mambo yanaenda sawa kwa upande wake. Wakati hayaendi sawa kwa upande wake, yeye hayuko pale. So sasa Biblia inasema akafurahia sana wakati ambapo kauvuli kamewekwa na Mwenyezi Mungu. Anasahau ya kwamba ni Mwenyezi Mungu amemwekea kale kakivuli. Kumbe Mwenyezi Mungu anazidi kumtafuta Yona. Na hii ni neema ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu wakati mwingine anaachilia neema kwetu tuweze kumuona. Inawezekana katika maisha yangu wakati kama huu wa COVID-19, Mwenyezi Mungu ameniwekea kaneema ka aina fulani. Sijapatwa na hiyo COVID-19, ninapata chakula kawaida, ninayapata mavazi vizuri, sijapatwa na floods kama zile ambazo zinawapata watu wengine. Mambo yangu yote yametulia, ili ya kwamba niuone wema wa Mwenyezi Mungu, ili ya kwamba nizione dhambi zangu, niombe kuweza kusamehewa, niridhiane na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine kuna kaneema Mwenyezi Mungu anaachilia, lakini tusipokuwa makini to take advantage, wakati mwingine tunachezea neema hiyo. Na nikiangalia ninaona Yona aliweza kuchezea neema hiyo, hakufurahia jambo hilo. Okay, alifurahia, lakini lilipoondolewa hakuweza kuelewa ya kwamba ilikuwa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio sababu Biblia inazungumza vizuri ya kwamba mstari ule wa 7, neema hii ilipokosa kueleweka vizuri, mstari wa 7 Mwenyezi Mungu akazidisha mafundisho yake. Mstari wa 7, lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likaufanya nayo. Nitarudia, samahani, mstari wa 7, lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Siku hii ya pili tunamuona Mwenyezi Mungu ameachilia sasa mbu ni kama kiwavi, worm. Kile kiwavi, kimdudu kile kikafika pale, kikakula ule mtango. Mtango wenyewe ukaweza kufanya nini? Ukaweza kukauka. Sasa ile neema ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwekea Yona imeondoka sasa. Na ili uweze kujua Yona hakuwa ameelewa hiyo ni neema, sikia vile ambavyo Yona anavyosema, anavyojibu. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hali nyingi juu, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema ni afadhali nife kuliko kuishi. Kuliko kuishi. Unaona, mtango wenyewe umekauka. Mwenyezi Mungu akaleta upepo ambao ulikuwa na joto kali, jua likafinyilia kichwa cha Yona sawa sawa kweli kweli. Na Biblia inasema Yona akaumia sana kiasi ya kwamba aliweza kuzimia na akaomba ni afadhali afe. Amerudia maneno hayo tena, ni afadhali aweze kufa. Ikiwa mambo hayako kwa upande wake, ikiwa mambo hayaendi vizuri kwa kulingana na yeye, ikiwa mpira hauko upande wake, hakuna vile ambavyo Yona angeweza kufurahia. Na hivyo inawezekana kale kaneema ambako Mwenyezi Mungu ameweka katika maisha yetu, ile nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, tunafurahia neema fulani siku ya leo, lakini tusipoelewa neema hiyo, kuna uwezekano siku ifike Mwenyezi Mungu aondoe kale kaneema ili sasa atufundishe sasa kwa njia nyingine. Maana Yona aliposhindwa kuelewa ni Mwenyezi Mungu ameweka kale kakivuli vizuri, kalipotolewa mambo yakawa ni magumu. Inawezekana Mwenyezi Mungu aachilie kiwavi fulani katika utango au ile neema ambayo Mwenyezi Mungu ameweka katika maisha yetu, Na kile kiwavi kiweze kukula ile neema ikulwe ikwishe na matatizo yaanze katika maisha yetu? Je, tunaweza tu tukasoma wakati ambapo matatizo ni mengi katika maisha yetu? Tunaweza tu tukajifundisha wakati ambapo matatizo ni mengi katika maisha yetu? Mungu angependa tuweze kuwa tumejifundisha. Yona kuona mji umeomba msamaha kwa Mungu, alijua alijawa na uovu, hakufurahia. Sisi hatufurahii wakati mwingine tunapowaona watu wanapeana maisha yao kwa Yesu, lakini ni fundisho kwetu kupitia kwa maisha ya Yona ya kwamba Mwenyezi Mungu hata sisi anatuhitaji. Na ndivyo ukiangalia maandiko utashangaa ya kwamba twaweza kuwa ndani ya nyumba ya Bwana, lakini tunahitaji msamaha kama vile wasioamini. Ninaweza kuwa mimi ni mhubiri, unaweza kuwa wewe ni mzee wa kanisa, unaweza kuwa wewe ni kiongozi wa Sabbath School, unaweza kuwa kiongozi wa Women Ministries au youth au kiongozi wa AMO au kiongozi mwingine yeyote yule. Lakini kumbuka ya kwamba unahitaji msamaha, unamhitaji Yesu Kristo kama jinsi ambavyo watu ambao hawakuweza kuamini. Lesson hii kuu kwa kitabu cha Yona si sana sana wokovu wa Ninawi, lakini sana katika ile hali ya wokovu wa Yona mwenyewe. Inawezekana Mwenyezi Mungu ameachilia ugonjwa huu wa COVID-19 ili tuweze kuangalia wokovu kwa njia nyingine, tuweze kuangalia wokovu kwa mtazamo mwingine, tuweze kuomba msamaha wa dhambi, tuweze kuridhiana na majirani zetu, tuweze kuleta urafiki na watu wa jamaa zetu, tuweze kutafuta ile hali ya kuweza kusamehewa, tuandae maisha yetu kwa sababu ya uzima wa milele. Huenda ni nafasi Mwenyezi Mungu ametupatia na ni vizuri tuweze kuiangalia. Na ndugu na dada zangu, kuna Yona wengi, ni kweli siku hii ya leo Yona ni wengi siku hii ya leo, na ni vizuri tuombe Mwenyezi Mungu uyona ambao unaweza kuwa ndani yangu, uovu wa yule mwovu shetani unaoweza kuwa ndani yangu, ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuondoa uovu huo, uyona unaoweza kuwa ndani yangu, Mwenyezi Mungu aweze kuondoa, ili ya kwamba niweze kuwa mhubiri wa kweli. Ninapowatayarisha watu wengine, niweze kutayarishwa na mimi niweze kuwa tayari kwa sababu ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wakati hatufikirii wengine katika hali ya Injili, wakati huo hatuwafikirii, tunakuwa ni kama Yona. Yona ambaye alitumwa kwenda kule Nineve, lakini badala ya kuchukua hatua hiyo akaanza kwenda njia zingine. Wakati ambapo tunaambiwa tuhusike katika Injili ya Yesu Kristo, wakati tunaambiwa tuhusike katika kazi ya Mwenyezi Mungu, sisi tunakuwa kama vile Yona. Kuna uyona ambao unatusumbua katika maisha yetu. Je, ni wapi ambapo uyona uko katika maisha yako ambapo Mwenyezi Mungu anastahili kuondoa? Ni wakati gani Mwenyezi Mungu ameachilia neema katika maisha yako na haukuona? Bwana asifiwe. Ninapotamatisha, ningependa kusema ya kwamba let us extend God's grace beyond the walls of the church. Zaidi ya kuta za kanisa, hebu tuweze kupeleka neema ya Yesu Kristo. Neema inaweza kuwa ni kwa njia nyingi. Unaweza ukapelekea wengine neno lenyewe, wengine kama wakati huu wa COVID-19 hawana chakula, hawapati mavazi vizuri, wengine floods zimefagia nyumba zao, hakuna nguo ambayo imebaki, wengine wamefutwa makazi, wengine hawaelewi watafanya nini, hawana chakula ya everyday. Kuna matatizo mengi. Kuna namna nyingi tunaweza tuka extend the grace of God. Sisi tuliopokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, twafaa kuwa mibaraka kwa watu wengine. Tuwaachilie watu wengine mibaraka hiyo, tuweze kuextend hiyo mibaraka. Hata kanisa la zamani, nikitamatisha, wakati wa mitume halikuwajali watu wa mataifa kama jinsi ambavyo Yona hakuwa anataka sana wale watu wa Ninawi waweze kufikiwa na Injili. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu aliweza Kumtuma Petro. Mnakumbuka kile kipindi ambacho Petro aliweza kuletewa vyakula vya aina yote, vyakula ambavyo ni najisi, na akaambiwa aweze kula, akadida kula, lakini akaambiwa ni lazima aweze kula. Na mwishowe jambo hili lilikuwa linamfundisha Petro ya kwamba hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu hampendi, hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu hangependa aweze kufikiwa na Injili. Watu wote angependa, Mwenyezi Mungu angependa ya kwamba Injili yake ikaweze kuwafikia. Na ndiyo sababu katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 35, Matendo ya Mitume 10:35, hapo ndipo ninamalizia. Matendo ya Mitume 10:35, Biblia yangu inasema hivi: bali katika kila taifa mtu awaye amchaye, narudia, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Watu wa aina zote wanapomkubali Yesu Kristo na wanapoitenda haki, wanapoomba kusamehewa, hata kama ni watu wa wapi, mataifa yote, Mwenyezi Mungu huwakubali. Na hivyo basi, let us extend God's grace to our neighbors, to our friends, to our relatives, na kila mtu tuone ya kwamba injili ya Yesu imefikia kila mmoja. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Mungu wa mbinguni aweze kuwa pamoja nasi sisi sote tunapoliomba, tunapomuomba Mwenyezi Mungu aweze kuondoa ule uiona wote ulio ndani yetu, na neema ya Mwenyezi Mungu ikaweze kudhihirika kwangu, ikaweze kudhihirika kwa sisi sote. Mungu wa mbinguni aweze kutubariki. Kabla hatujaomba, kila ibada ni vizuri tusisahau wajibu wetu wa zaka na sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuchukua bahasha yako. Wale ambao wanatumia pay bills, tuma sadaka yako, tithe yako, offering ya camp, michango ingine ya kanisani, kila program ambayo inastahili kuwa supported, ni wajibu wako kuona ya kwamba umesupport vizuri, maana ni ombi letu kwamba siku ambapo korona itakapomalizika na turudi makanisani, mambo yaweze kusonga kama kawaida. Maana tukinyamaza, tusipofanya wajibu wetu, tutakuwa na kipindi kigumu, maana mambo hayo yote ambayo yamekwama kwa sasa hivi yanatungojea sisi. Kwa hivyo weka tithe yako, weka offering yako, weka pesa ya building, weka pesa ya camp, weka pesa ya district, weka michango mwingine wowote, na jina la Bwana litaweza kupewa sifa. Hebu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, twalitukuza jina lako kuwa pamoja nasi. Ondoa uiona ulio ndani yetu, tuweze kuwa tayari kupeleka injili yako. Kaa pamoja nasi, tusamehe dhambi zetu, pokea sadaka zetu, tubarikie katika hali zote, jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Amen.